Dr. Samir, may you explain to us about COVID-19?
Nafasi hii napenda kuielekeza kwa Daktari Samir ambaye anakuja kutuelezea kuhusu Uviko 19.
Thank you for this chance. COVID-19 is a pandemic airborne disease that is caused by a virus known as corona.
Uviko 19 ni ugonjwa wa mlipuko unaosababishwa na virusi vya korona.
The virus is said to have originated from China in 2019.
Virusi hivi vinasemekana kuwa viligundulika nchini China mwaka 2019.
The word COVID-19 is a short formation whereby
Uviko 19 ni neno fupi ambalo kirefu chake ni
CO stands for corona, VI stands for virus, D stands for disease, and 19 is the year it was discovered. Thank you.
U inasimama kwa ugonjwa, V virusi, C korona na mwaka na 19 ni mwaka ambao ugonjwa huu uligundulika.
Thank you, my fellow expert, for your good explanation. Now, this chance goes to Nurse. Nurse, may you explain to us the transmission ways?
Yes. Yes, I can.
Nafasi hii napenda kuelekeza kwa nesi ambaye anakuja kutuelezea njia ambazo ugonjwa huu unaweza kusambaa.
Thank you for this chance. COVID-19 can be transmitted from infected one to a healthy one
Uviko 19 unaweza kusambaa kwa mtu aliyeambukizwa mpaka kwa mtu asiyeambukizwa
through different ways,
kwa kupitia njia nyingi
like sneezing,
kama kupiga, kuongea, kuimba, kupumua
talking, singing, breathing, without covering the nostril or mouth cavities. Thank you.
kwa kuto kuziba pua au mdomo mara kwa mara.
Thank you, Nurse. Well done. Now this chance goes to pharmacist. Pharmacist, may you explain to us the symptoms of this disease?
Nafasi hii napenda kuielekeza kwa mfamasia ambaye anakuja kutuelezea dalili za huu ugonjwa.
Thank you for this chance. An infected person might experience some symptoms including
Mtu aliyeambukizwa anaweza kuwa na dalili zifuatazo:
high fever, coughing, tiredness, loss of taste or smell, and more so difficult in breathing.
homa, homa kali, kupumua kwa shida, kukohoa, mwili kuchoka.
Excellent, my expert. Now, let me welcome Dr. Victor. Dr. Victor, may you explain the preventive measures for this disease?
Nafasi hii napenda kuielekeza kwa Daktari Victor ambaye anakuja kutuelezea kuhusu njia za kujikinga na huu ugonjwa.
Thank you for this chance. COVID-19 has no cure as up to date,
Uviko 19 hauna tiba hadi leo,
but it can be prevented through
lakini unaweza kukingwa kwa njia zifuatazo:
washing hands frequently, using jelly soap like this.
kuosha mikono mara kwa mara kwa kutumia sabuni za maji kama anavyofanya hapa mbele.
Kwa kuvaa barakoa
Like this.
One huku.
Sanitizing hands and any other object that is put near mouth and breath.
Na kupaka vitakasa mikono
And vaccination among others. Thank you.
Na kuchoma chanjo ya ugonjwa huu.
I have heard many things. I think you have heard too. Now, let me call upon all my experts to give a message to you.
Thank you for listening to us. As we expect you will take the preventive measures for this dangerous disease. Thank you.
Makofi mengi sana kwao. Wametukumbusha vijana.
Asanteni kwa kutusikiliza. Tunaamini kuwa mtatumia njia zote za kujikinga na huu ugonjwa.
Asante sana vijana wakiwa mahiri kweli kweli. Wametukumbusha ugonjwa huu wa uviko 19 kama walivyoeleza pale na wataalamu. Mungu awajalie hawa vijana waendelee hivi na kuwa madaktari wa kutosha wazuri sana nchini kwetu wakiwa wame
When I wake up,